Kama familia na mmoja wa watoto wa marehemu pia, nini kinaendelea sasa hivi kwa taratibu za mazishi?
Taratibu zinazoendelea sasa hivi, leo siku ya Jumatano tutaendelea kuwa hapa nyumbani Mikocheni kwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Okay.
Siku ya kesho tunategemea kwamba tutakuwa na ibada ya kuaga mwili ambayo itafanyika kanisa la KKKT Kunduchi Beach muda wa saa 7 kamili mchana ibada itaanza. Kisha baada ya ibada hiyo kukamilika usharikani KKKT Kunduchi, safari ya kuelekea Kilimanjaro itaanza, ambapo tunatarajia tutampumzisha baba siku ya Ijumaa. Ibada ya maziko itafanyikia nyumbani kijiji cha Nshara Machame.
Okay.
Ndio.
Labda tatizo au chochote ambacho kilichotokea mpaka kusababisha kifo cha marehemu.
Baba alipata stroke kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini current kitu ambacho kilipelekea kifo chake ilikuwa ni swala la pressure. Pressure ilishuka. Tukampeleka hospitalini Tumaini, alikuwa nyumbani, tukampeleka hospitalini Tumaini. Sasa madaktari wakawa na tibu, wanampatia huduma za kitabibu za kumsaidia kupandisha pressure yake irudi kwenye normal position. Lakini tuseme tu ni mapenzi ya Mungu, siku ya baba nafikiri ilikuwa imefika, kwa sababu madaktari walijitahidi. Ile siku ambayo baba alifika hospitalini Tumaini ilikuwa ni siku ya Jumamosi jioni tarehe 16, ambapo alilazwa hospitalini Tumaini akiendelea na hiyo huduma ya matibabu. Siku ya Jumapili yote alishinda pale hospitalini Tumaini. Ilipofika saa 12:30 jioni ndio mzee wetu akawa ametwaliwa. Kwa hiyo katika hatua sasa nafikiri hiyo ndio hali halisi iliyotokea mpaka kifo kilivyomkuta baba yetu.